Wakenya kutoka kaunti ya Turkana walioathiriwa na baa la njaa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya wadau mbalimbali kutoka kaunti ya Uasin Gishu kukusanya vyakula ili kuwasitiri waathiriwa wa njaa kutoka kaunti hiyo kutokana na makali ya njaa. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Chelimbi amesema ipo haja ya kuwakumbuka waathiriwa hao katika kipindi hiki cha msimu wa Krismasi, ikizingatiwa kwamba kaunti ya Uasin Gishu ni mojawapo ya kapu la taifa lenye mazao kadhaa ya vyakula. Ametoa wito kwa Wakenya zaidi kuwakumbuka watu wanaoathiriwa na njaa katika jamii.
Turkana, a very safe journey. We pray for journey mercies that may Almighty God lead you on the way until you arrive.
We have managed to receive donations of the following items. We have 2,080 bales of unga, that's 12 by 2 kgs. We have 222 bags of 50 kgs rice, 11 bags of beans, 90 kgs, 251 pieces of assorted items in our family pack, which is now for our family, 50 bags of animal feeds, supplements, 25 kgs each, 5 bags of sugar, 25 kgs, 80 liters of cooking oil, 2 bales of 1 kg salt, 8 pieces of pumpkins, 8 bags of clothes.
Wish to congratulate Warai Powerhouse, our WhatsApp group in Uasin Gishu, whose members operationalized the collection drive before escalating the noble initiative to my office. The exercise was supervised by our national administration, led by our county commissioner, Dr. Edison Nyale, through his very able team, and embarked on mobilization and collection of maize and other donations from our farmers. Our churches also swung into action and rallied their faithfuls, even as other institutions came forward to assist on the humanitarian ground. Ladies and gentlemen, I'm glad to report to you that from our well-wishers, we have so far been able to collect foodstuffs worth Kenya shillings 10 million.
Wazazi wametakiwa kuwapa wana wao nafasi ya kujiimarisha maishani.